Kuna siku tulipiga story kupitia off air, ukawa umezungumzia the way ambavyo kuna baadhi ya wasanii wanakosea maandishi yao, wanashindwa kutumia zile L na R, na ukawataja baadhi yao pia kwamba bwana fulani bwana alikosea sehemu fulani, ulimtaja Stamina pia, na Darasa pia ni moja ya watu ambao umekuwa ukimtaja mara kadhaa, kama kuna namna unahitaji kumuona akiwa ni kama anachelewa kuwa. Na moja ya kitu ambacho nimekutana nacho pia weekend hii hapa hii ni Darasa kusema kwamba alishajaribu pia kujaribu kuwaunganisha baadhi ya wasanii wa hip hop rappers wa East Africa, na kama mkamchukulia baridi mkamkataa.
Kwenye nini? Kwenye nini hiyo?
Anataka kuwaunganisha kwa ajili ya kuwa na umoja, mwe mna communicate vizuri, mshirikiane kwenye kazi.
Umoja upi yani? Kwa sababu umoja upo kwenye hadi magrupu haya yapo yameanzisha hadi mashirikisho ya tuma huko. Umoja upi tena Darasa huo?
Anataka mwe mnapiga story, mwe mnasapotiana, lakini baadhi ya rappers wao mnamchukulia yeye kama competitor wenu, that's why mnashindwa kuwa naye karibu.
Wala yani yeye ni mfanya, yani ngoja nikwambie kuna level za kusema huyu ni yuko juu, ni mkali eti kwa sababu ni msanii mkali, na kuna muda wewe unaweza ukawa tu juu kwa sababu umeshatoka kwenye mambo ya ukali umeingia kwenye level ya biashara. Yani sasa hivi huwezi kusema eti Jay-Z akatoa ngoma ukasema ah, huyu mzee mkali. Ah, Jay-Z mkali ashaonyeshaga, ushaisha. Sasa hivi yeye ni mfanyabiashara wa rap music.
Si ndio?
Kwa hiyo hata akitoa wimbo anatoa kwa afya tu ili asife.
Man.
Ila sio kwamba anatoa ili eti sijui nianze kushindana na watu sijui ni nini. Hata wewe ukisema kwamba eti sisi tunamchukulia, sasa mimi nashindana na Darasa nini? Anachokifanya yeye tofauti na mimi. Sawa, kama alikuwa anafanya kama sisi hadi akawa anaweza kufanya kazi karibu na sisi, ni zama ambazo wanaimba na kina Ben Pol, na Ben Pol tulikuwa naye sisi hapa tumetoka na M-Lab. Umeona? Labda muda ule ambako culture zetu zifanya zinashabihiana au itikadi zinashabihiana, lakini kishafika hatua wasanii wetu wa Bongo waache unafiki. Zamani tulikuwa tunaweza kukutana kwenye cyphers za street hapa na pale, tukabadilishana maneno, watu wakaweka mabomba box, microphone, manini nini, wakarap. Lakini sasa hivi yani mimi kabisa ni mtu fulani sijui eti nikae na wana tu tayari, mimi nasikilizia simu za show tu mapromoter, culture haiwezi kukua. Alafu na nyimbo zao ndo zile mnaimbiana kwenye ulevi verse moja, kumbe ngoma uliokuwa unaiongelea kwenye maongezi unaitolea mfano, mkimaliza show kesho unakuta mwenzako ile kumbe ndo idea kaingia studio anaanza kugombania nyimbo nini nini, yani ushamba ushamba. Kwa hiyo ukisema kuunganisha hivyo, hizo ni zama zile watu waje Kilingeni, mbona alikuwa haji kule kule, ndio tulikuwa tunaungana. Sasa hivi pia majukumu yanatutenganisha, sio tu sanaa, hata majukumu, familia zetu. Kuna muda inabidi usiwe mwanamuziki, uwe mtu mwingine kabisa, family man au mtu mwingine kabisa kwa kawaida.
All right.
Yeah.
Kwa muziki kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu sana pia baadhi ya kufanya vitu kwa kushirikiana mara kadhaa, inakuwa kwa sababu kila mtu pia ana mitikasi yake mingi.
Sikiliza marapa ambao wanaokuaga kwenye kile kijigrupu chao wanaojitaga A-list, inakuwaga sio rahisi kukutana kufanya michongo au kuamini kufanya michongo na watu ambao hivyo. Yani unajua wakishaonja asali wanaona, ah, kwa nini similiki mzinga wangu tu ili na nyuki wangu nizalishe asali yangu, kumbe asali tamu hivi. Umeshaona? Huwezi kusema eti sijui nani huko mtafute eti one tupige dude, anaona ah, shapiga ngoma na BN Sauti Sol one tena wa nini, mimi nataka niende mbele huku nimcheki sijui nani nani huko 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 huko. Umeshaona? Lakini huwezi kwenda kwa jirani kama utokei kwako bro.
Anyway, tuizungumzie Plata o Plomo sasa hivi. Unajua ni album ambayo inaenda kusema kweli. Watu tunaizungumzia sana, tunajua uwepo wake hiyo album, ambapo tumeshajua kwamba maana yake ni Silver or Lead, Money or Bullets kutoka kwa Pablo Escobar, jamaa ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa drugs back in those days.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe pia umeitumia na maelezo yako ni hayo hayo kwenye maelezo yako wakati tunaelezea Plata o Plomo. Kwenye muziki wako inaapia wapi?
Plata o Plomo ina pia pale kwenye ile hali ya mimi kuendelea kuwepo tu kwenye hii game ni kwamba yani Plata o Plomo is either do or die. Kwa lugha nyingine simple yani kwamba wewe ufanye au ufe.
All right.
Umeshaona? Ndio maana nikazungumzia kwamba Plata o Plomo ni kwamba by enemies everybody must get money.
Yeah.
Unaelewa eh? Haijalishi hela utapataje, lakini hata wewe ukitaka ujifanyie unapata hela kwa njia ya halali sana ambayo hadi Mungu mwenyewe kuangalia na kupigia makofi. Sema huyu anatajirika kihalali. Lakini na kuna mwingine ambaye pia Mungu anamuona huyu anapiga hela lakini hela zake zote magumashi. Kwa hiyo kuna muda Mungu anakaa anacheka sasa, lakini hao wote wa kwangu. Kwa hiyo mmoja lazima awe plata, mwingine plomo. Umeona? Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama motivation kwamba uthubutu aliokuwa nao Pablo Emilio Escobar Gaviria ulikuwa ni mkubwa, kwa sababu Ogopa kwamba unakuwa ni mtu tu ambaye una nguvu ya kusema kwamba yani kuamua hadi nani awe rais wa nchi yako.
Imagine.
Umeshaona? Sasa hivi vijana wengi hali ya uthubutu imeisha, labda wamebakia wana uthubutu labda mapanya rodi wanavokaba watu, wale ndio uthubutu wao ulipoishia.
Sure.
Si watu wanathubutu kufanya mavitu makubwa. Kwa hiyo ile ni kuleta intuition kwa watu kwamba oya, amkeni wanangu, survival by any means, kila mtu lazima apate pesa. Ila si sasa kama wewe utakuwa mhalifu, kwa sababu pia uhalifu ni biashara ya mtu ujue pia. Kwa sababu sio wajinga walivyojenga shule serikali, wakamaliza hapo, mtu akasoma, mmoja akasoma, mmoja kwanza shule, mmoja akawa mwalimu, mmoja mwanafunzi. Hapo katoka hapo mwanafunzi akaja kuwa mwingine askari, mwingine akaja kuwa mwanasheria, mwingine fundi kajenga gereza, mwingine mahakama, mwingine akawa hakimu. Umeona hiyo ni business eh? Kwamba wewe iba, huyu atakupeleka hapo, utaingia hapo, utakaa, utaitwa mfungo, ndio Plata au Plomo.
Si ndio?
Kwa hiyo hutakiwi kuogopa yani. Kama ukufanya chochote, sheria pia zipo, utaishi nazo.
Si ndio?
All right.
Bana, inabidi tuanze kusikiliza na ngoma moja moja. Sasa tuta preview ngoma tatu eh.
Yes, zitawatosha hizo.
Basi sawa. Track namba 10 kwenye album by the way ina ngoma 17 eh.
Hizi hapo unaweza kuzisoma tu kuanzia hapa tu.
Bana, ya kwanza ni intro, ya pili inaitwa Buzz, Ego, Vis Confidence, upo na Odong, Gustavo Friday, uko na K wa Mapacha na Bujo B, kuna Mnoko na Mkuda.
Kinye Wayne Jones, mnoko na mkuda, yani mzee fulani mnoko afu na ni mkuda.
Si ndio? Sasa chap chap nataka tuanze na track namba 10 inaitwa Nafasi Bado Ipo. Hii ulikuwa unazungumzia kitu gani na ameproduce nani na ulizingatia vitu gani kuhakikisha kwamba hii ngoma ndio inabidi iwepo sasa kwenye Plata au Plomo?
Nafasi bado ipo ilikuwa ni kwanza shout out kwa Black Ninja kama kawaida, yeye ndo amehusika na production. Nafasi bado ipo ilikuwa ni it's just the motivational song kwamba chochote unachokifanya sio mambo yale ya kwenda sijui guest sijui lodge kwamba vyumba vimejaa au vyumba vipo. Simaanishi hiyo, simaanishi nafasi hizo bwana Sama. Namaanisha nafasi kwamba tuendelee kupambana, nafasi za kutoboa bado ina rely kwenye Plata au Plomo.
Bado zipo.
Pambana, nafasi bado ipo.
Si ndio?
Ndio nilianza kwamba sting like bee and nini? Sting like a bee and fly like a butterfly. Huo msemo alikuwa anatumia Muhammad Ali. Yeah.
Okay.
Si ndio? Bana, hii hapa Nafasi Bado Ipo, track namba 10 kwenye album ya Plata au Plomo. Huko unajipa moyo kabisa, nafasi ipo.
Unaona,
Noma sana. Kwenye nyingine ambayo tusikize inaitwa I'm Busy, track namba 12.
I'm busy.
Uko busy sana, hutaki Plata au Plomo.
Niko busy kwa wale watu ambao simu zao hazina mchongo, wanakupigia pigia simu. Sasa mimi mtu mmoja anamuuliza, anapiga simu, oya bro vipi? Afu namba huijui. Anambia, ah poa mwanangu, inakuwaje? Ah fresh, story nyingi. Afu ananiambia ba nilikuwa nakupa tu hai. Sasa mimi kiupendo naambia bro, wewe yani unanipa hai, namba yangu wenyewe umetoa mtandaoni. Hivi wewe hauna washikaji zako uliosoma nao vidudu la kwanza mpaka la saba form 4 chuo? Kwani usiwacheki wale?
Ameona kupeai wewe.
Yeah.
Mimi namba za kibiashara, hizo kwa wageni ndugu zenu huko.
I'm busy.
Wapi?
I'm busy hii hapa washikaji zangu.
Hapo hata sio mshikaji wangu. Yani basi shida tu. Yeah. Simu zenu sishiki jo.
BBC once again.
Ambao wakikupigia simu hata iweje, simu zao wewe huwezi kuokota.
Wasanii. Wasanii kwanza hao ambao sipokeagi simu zao huwa hawanipigii. Ila ambao ninazo namba zao ni wale ambao tunapigiana.
Kwa hiyo inabidi wafahamu kwamba tatizo, shida yao kubwa ni ipi ambayo inafanya hata wakija kupiga hautaokota.
Sio kwamba hata sitaokota, yani kwamba ile siku ya kuokota ina maana labda itakuwa mwanangu labda amenicheki, labda kuna swala. Sisi ni wasanii tunaweza tukafanya vitu vingi. Kwa mfano unaweza kukutana mimi na Dani Msimamo hatujakutana muda mrefu, lakini humu tumefanya kazi. Na inaweza kuna kipindi unaweza kukuta hata nilikuwa sina namba ya Dani, lakini baadaye ikaja kichwani kwangu, kwenye hii namtaka Dani, hivi Dani yuko wapi? Nitamwambia K, nitamwambia nani nani, namba ya Dani dakika mbili hivyo tutafanya kazi. Kwa hiyo lakini sometimes tunatofautiana mitikasi. Kwa hiyo inapofika kwa swala la muziki na ni watu ambao ni washikaji zangu, hata kama hamna namba, inawezekana namba zenu mlifutiana namba kwa sababu mlikuwa hamna michongo inayoenda sambamba kwa wakati huo.
Si ndio?
Yeah.
Hii album sidhani kama ina collab ya msanii wa kike hii.
Ndio. Humo hakuna mwanamke.
Kwa nini? Hawana uwezo au wameishiwa?
Ukitaka kutafuta wadada wanaoimba na hususan katika engo yetu hii, Hata wengi ukiangalia ni wale ambao nimeshafanya fanya nao, kina TK hiyo, kina Grace Matata, umeona watu
Ati kenendeze. Ai, noma sana.
wakina nani hawa Mau, Sister Carola naye ni mwanamama yule. Watu wengi tumefanya nao kazi, lakini mara nyingi it happens when muda ukifika tutafanya na watu ambao taratibu taratibu, hauwezi fanya nao wote kwa sababu wadada wapo.
Si ndio? Amna wafikirie Zuchu Nandy, ujue goma fulani la Nikki Mbishi featuring Zuchu au Nandy inakuwa noma hiyo.
Yeah.
Zuchu au Nandy. Sawa, ikiwezekana kufanyika itafanyika.
All right.
Tusubiri baada ya muda gani au kwenye albamu ijayo?
Ha?
Kwenye albamu ijayo.
Nani sasa?
Kati yao au awepo mmoja wao ufanye naye ngoma ya namna hiyo.
Au sijui albamu ijayo wenyewe, we don't know what the future holds, man. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ni hata asira ukaja kina Adele, kushangaa kuna collab na Rihanna, akatuona nikadiria Nandy na Zuchu. Wenzako tunakadiria akina nani huko, ushanielewa eh?
Kumbe anataka kupata sema jana bless.
Akina Tems nini? Ushanielewa eh?
Ndio unaachana nao hata.
Sasa je. Kwa hiyo
Da, jana bless sana au vipi?
yeah.
Track namba 13. Jana bless sana.
Sana ndio maana tupo hadi leo hii.
Ulikuwa na feeling gani wakati unaamua sasa kusema kweli Mungu ana bless sana, yani kama vipi tumuimbie?
Siku moja nilikuwa nimekaa mtaani kwetu pale Kibozoni pale, akaja brother mmoja anaitwa Rama Magenge kutoka pale Kinondoni, kipindi cha mimi nakaa Kinondoni.
Ndio.
Akaja sasa, mimi hata sikumtambua, tulikuwa nimekaa na washikaji zangu hivi kama kawaida, tumepanda mianzi mezani. Basi ile akaniambia, "Nick, vipi?" Yeye ndo kanitambua. Ah, vipi inakuwaje? Akasema, kaja pale akaita mianzi kama miwili, tukawa tunaendelea pale. Ah, bwana mimi nachomoka, nimekuona nimekuja kukusalimia tu. Akaniambia, sasa mtoto wa Kinondoni, wewe unajua kule wanatoka kina mzee Mnyama, mwanangu TID, nani Savimbi sasa hivi mganga, ni vitu kama hivyo.
Si ndio?
Akasema da, yani wasanii wachache sana ambao wanafanya miziki yenu hii afu age yenu hii nimewakuta wanajitunza hadi leo. Unajua mimi ukinikuta muda wote ni kama tunaenda kwenye show za BET, yani muda wote tunapenda kuwa smart, chepe kali nini, yani anakuta brother anajipenda.
Si ndio? For real.
Na mwingine anaweza akaenda hata beyond akajiuliza kwamba sasa hawa hela wanatoa wapi? Manake wasanii wanao tunawasikia sikiaga ni wale kila siku, hawa wanaishije? Lakini kwa sababu hatuli kwao, ndio maana nikasema Jah bless.
Oh yeah.
Si ndio?
BBC once again. Game.
Bado unakuwa na imani na vitu vingi. Bana mkubwa, kuna siku nilikutana na interview yako moja.
Yeah.
Ulikuwa unasema watangazaji wamekuwa kama wasanii nao siku hizi. Bila shaka kunihusisha kwenye ile.
Yeah.
Game ya sasa hivi unavyoiona ni kwamba nafasi ya wasanii imekuwa kubwa kiasi gani na nafasi za watangazaji imekuwa kiasi gani? Kwa sababu ni kama mimi nilivyoichukulia nisema, basi kumbe inaonekana siku hizi watangazaji tunanyuka sana, ujue Pali Master tunapendeza vipi?
Zamani mtangazaji mkali alikuwa, unajua tumetoka kwenye zama za kusikia na sasa hivi tupo kwenye zama za kuona, eh? Zamani sisi tuko nasiaga tu huyu ni Julius Nyaisanga, watu tunapenda vipindi vyake, tunasikiza Radio 1 muda ule nini pale, ushanielewa Uncle JJ.
Si ndio?
Yes.
Lakini inawezekana hata ile physically yani huwezi kujua, yani hata ukikutana naye hujui ndio huyu. Ulikuwa unasikia kwa fujo, sijui Abubakar Sadiki, unaona huyu jamaa ndio atakuaje huyo, au Misanya Bingi marehemu, rest in peace.
Ndo nani huyu?
Umeona that time kulikuwa hakuna TV, lakini kila mtu alikuwa anavutika na kwenda
Kusikiliza.
kusikiliza. Lakini sasa hivi imetokea kwamba kuna kipindi kabla hata mambo ya YouTube ya vipindi kurekodiwa kama hivi, afu baadaye unakikuta YouTube. Watangazaji walikuwa wana struggle sana kutuaminisha walivyovaa, au sio? Yani wanavyoongelea nguo walizozivaa wakiwa redioni, utafikiri tunawaona, kumbe sisi tunawasikiliza kwenye redio. Kwa mfano kutolea shout out kwa brother nani, Muli Bling, Muli B. Mtu anajua ukisikia Muli yani itakuwa bling bling. Hii jamaa itakuwa lina vaa lina kumbe Muli wa watu za kukuta tu kavaa tu kawaida tu jinsi. Yani mlikuwa mnaogopa.
Oh yes.
Sasa inawezekana kumbe walikuwa wanapenda na fashion za kuvaa, lakini walikuwa kwa sababu hawaonekani, ndio maana watangazaji pia wa zamani walikuwa hawa mind sana masuala ya kuvaa vaa vizuri sana.
For sure.
Lakini sasa hivi sasa kipindi kama hiki kwenye TV wanakuona na hapa wanakuona, huwezi kuvaa midabwada.
Ndio sasa.
Si ndio?
Lazima uje kidogo umevaa vizuri. Lakini sasa usiwe bize sana, vaa vizuri lakini usiwe muonekano wako usiwe bize sana. Nini kuna watu mionekano yao inakuwa bize.
Kwa kweli.
Mpaka sasa watu wasema yani mpaka wewe nimuone kale, sasa hiki ni nini hiki?
Too much colors.
Kimulimuli.
Unaona huyu naye ni nini mbaya na yeye.
Yeah, anyway, wakati tunaielezea Jah Bless hapo.
Lakini sisemi msivae, vaeni.
Ah, tunavaa.
Atapendeza, hakuna namna.
Kupendeza tutapendeza.
Sio hata ma DJ wanavaa joto ile, lakini angalia mashuka wanaopiga.
Ah, ila rich.
Kwa hiyo hiyo maana yake ni kwamba kila kitu kina msimu wake. Ilifika hatua wasanii walikuwa juu, baadaye wakaja watangazaji wakawa juu, inafika hatua hata msanii awe juu. Sama anaweza kaenda kupiga show yeye peke yake bila msanii.
Si ndio?
Yeah.
Sawa, wakina DJ LB wale wanapiga mashow, kwani kuna kuwaga na msanii? Sasa kwa yeye mwenyewe ana hype na watu wanajaa.
Kweli.
Alright.
Kwa hiyo kila kitu kina zama zake, kila kitu baadaye kitakuja kuwa dili. Zamani si unajua ukiokota makopo unakwambia huyu analaana wazazi wake amechanganyikiwa, lakini siku hizi makopo watu ni hela hizi.
Biashara.
Watu wapo kazini. Na wala mtu hakuoni kama una laana wala nini, unaona fuko la makopo.
Sawa. Wakati naelezea Jah Bless hapo ukataja vile ambavyo imetokea, like kuna yule wagenge alikuona pale na akasema wasanii sasa hivi hivyo, ukamtaja Savimbi pale kwa sababu ya Kino na TID.
Yeah.
Nikakumbuka hivi kwa nini Q Chillah na Juma Nature walikataa kukaa kwenye Sherika Kibishi the album?
Juma alikuwa bize, Savimbi naye wewe si unajua kuna watu kidogo ni ngumu kuwa mobilize. Kumobilize mtu, yani kwa mfano Juma Nature anakaa labda Mbagala, ukimwambia njoo tufanye kazi huku, kwanza yeye anaona mbali. Basi sawa. Kule kuna studio rekodi huko utume huku, bado anakuwa kuna uzito. Yani unajua kila kuna kazi lazima wewe uwepo hapo site ndio kazi ifanyike. Ukijifanya tu wewe ulale, watu wasimamie kazi yako, afu ni ya kwako wewe ambayo yeye hana faida nayo yoyote. Kidogo anawiwa uzito. Mimi nakumbuka Juma Nature tukwenda kufanya kazi Tongwe Records, lakini tuliwasha magari na kina J Mada mpaka Mbagala da live kumchukua Juma Nature. Na hapo kwa bwana wewe chukua taxi, chukua ni nini, ukija huku tunalipa. Ah, Junior njoo njoo. Tukaenda mpaka kwa Kibu, umeshaona? Kwa hiyo sometimes ni majukumu, unajua watu wana biashara zao wanaenda. Mimi I don't blame anybody. Kwa hiyo when the time is right is right, when the time is convenient is convenient. Kwa hiyo ukifika muda sahihi kila kitu kitafanyika.
All right.
Kwa hiyo waloshiriki niliwashukuru, na ambao hawakushiriki pia niliwashukuru pia.
All right.
Ndio.
Kwa hiyo yeah, the same applies to Savimbi.
Okay.
Huwezi kukuta yuko zake Bunju huko nimwambie njoo huku sijui wapi wapi. Kwanza huwezi jua hata ameamkaje hiyo siku, labda dude yake labda yamepanda ama nini. Ushanielewa?
Si ndio.